Kwa sababu ndani ya moyo wako humwazii yaliyo mema yule mtu. Sasa Kristo Yesu akasema kwamba hata kama unakwenda kutoa sadaka, nataka nikuonyeshe muunganiko uliopo kati ya kumtumikia Mungu katika unyofu na kuishi maisha ya upendo kwa jamii ya waamini na watu wengine. Kama unataka kumtumikia Mungu katika hali ya unyofu na utumishi wako Mungu apate kuutakabali, hakikisha kwanza maisha yako ni maisha ya upendo halisi asiyokuwa na unafiki kwa hao unaoishi nao, kwa hao unaotumika nao. Itakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia sana kwa sababu kama nilivyokuambia awali ya kwamba Yesu akanena kwa habari ya matoleo, ya kwamba hauwezi ukaenda ukatoa matoleo yako ili hali kuna mtu ambaye haujapatana naye. Kumbe kuna uhusiano mkubwa sana wa kuishi maisha yasiyokuwa na unafiki, maisha yenye upendo baina ya waamini na wale watu waliokuzunguka na kumtumikia Mungu. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Maisha yasiyokuwa na unafiki. Haleluya. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura 13, haujasikia kwa habari ya upendo? Neno la Mungu linasema, ukisoma pale kuanzia mstari wa kwanza, anasema nijaposema kwa lugha ya wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukaona jinsi ambavyo upendo ulivyo na nafasi kubwa kwenye mahusiano yako wewe na Mungu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na upendo usiokuwa na unafiki. Zaidi sana kwenye maisha tunayoyaishi, Mungu anatamani tuishi maisha ya matengenezo. Ni kweli inaweza katokea wewe na mwamini mwenzako, wewe na mtumishi mwenzako, ama wewe na wale watu wa jamii yako. Inatakiwa tuishi maisha ya upatanisho. Mungu atusaidie. Ikiwa kuna mtu ambaye mmekosana, uishi maisha sana ya kusuluhisha, yani uwe hata wewe ndo wa kwanza kufanya suluhu. Lakini ikitokea Biblia inasema kwamba kuna yule anayekwazwa, kuna watu wawili, kuna anayekwazwa na kuna anayejikwaza. Kuna wakati mtu anaweza akajikwaza mwenyewe na kuna wakati mtu mwingine anaweza akakwazwa. Yote hayo, akwazae na akwazikae, anasema wote wamefanya nini? Wanatenda dhambi. Ndivyo vivyo hivyo kwenye maisha haya ambayo tunayoyaishi. Imetupasa kuishi maisha ya upatanisho. Sio unaishi na mtumishi wa Mungu ama na jamii ya marafiki zako, mnaishi kwa kuvumiliana katika hali ya unafiki, badala ya kunia mamoja na kutokumbeba mtu moyoni mwako na kwa kuishi maisha ya mapatano. Haleluya. Tunazungumza kwa nini? Kwa sababu kama tutakuwa na nguvu nyingi ya kumtumikia Mungu ili hali tunaishi maisha ya unafiki yasiyokuwa na kupatana, yasiyo na pendo halisi la Kristo Yesu, utumishi wetu hautofika mbali. Utumishi unaofanya hautofika mbali. Utumishi wako unaofanya Mungu atauhesabu kuwa si kitu. Mungu atusaidie sana. Ndio maana ametaja kule vitu vingi sana kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13 ya kwamba hata kama ukifanya hivi na hivi, kama huna upendo si kitu.
Kumbe tuzingatie sana upendo huu ambao ni sura ya Mungu. Ni sura ya Mungu upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni sura ya Mungu huu upendo, kwa kuwa Mungu aliupenda ulimwengu, twajua. Haleluya. Na sisi kama wanadamu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo wanasema ya kwamba na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Bwana Yesu atusaidie. Kumbe sisi ni mfano wa Mungu, na Mungu kwa kuwa na upendo, hata wewe mwanadamu, hilo pendo la kimungu linatakiwa lithibitike ndani ya maisha yako. Sasa kitu cha kujiuliza, hivyo ulivyo moyoni mwako kwa habari ya wenzako, ndivyo Mungu alivyo? Kwa kuwa wewe ni mfano wa Mungu. Je, Mungu ana pendo la unafiki kama ulilonalo wewe? Mungu huwaza mabaya kama hivyo wazavyo wewe? Tafakari kisha chukua hatua katika maisha yako ulionayo na unayoyaishi ya kumtumikia Mungu na kumtegemea Mungu. Warumi sura ya 12 kuanzia mstari wa 3 unasema, kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi pamoja, vivyo hivyo havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, tu viungo kila mmoja na mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa ni huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Sasa mstari wa 9 unasema, baada ya yote haya ambayo tunapaswa kuyafanya kama waamini, anasema pendo na lisiwe na unafiki, lichukeni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwamba pendo na lisiwe na unafiki. Kumbe huwa kuna pendo, mtu anaonesha na upendo na wewe, lakini hana upendo na wewe. Sasa kitu kama hicho, mambo hayo yanapaswa kufanywa na watu ambao hawajamjua Mungu anayemtumikia. Lakini wewe mtumishi wa Mungu, wewe ambaye umekwisha pata neema ya wokovu, hupaswi kuenenda hivyo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mstari wa 10 anaendelea anasema, kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Haleluya. Sasa Mungu anatutazama katika utumishi tunaofanya. Kwanza upendo ndio utangulie. Haleluya. Maisha ambayo tunaishi kama watu ambao tumekombolewa, upendo usiokuwa na unafiki utawale maisha yetu, ili kusudi tuweze kumtumikia Mungu katika unyoofu wa mioyo yetu. Mungu akubariki na Mungu akusaidie kuweza kutembea kusudi lake na kuishi maisha yasiyokuwa na unafiki, ili kusudi utumishi unaofanya Mungu aweze kuutakabali. Ubarikiwe sana. Asante kwa nafasi ya kunisikiliza. Maneno haya na neno hili likaumbike ndani ya moyo wako. Fanya tathmini ya utumishi unaofanya. Je, unatumika kwa pendo halisi la Kristo Yesu ama ni pendo la kinafiki? Hapana. Mungu atusaidie. Amen. Yesu, nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya mtumishi wako na mwana wako huyu, ambapo Bwana umeliachia neno lako kusudi tupate kujifunza kwa habari ya upendo usiokuwa na unafiki. Kwa wewe mwenyewe ndiye mwanzilishi wa upendo, na tena unasema nasi kwa kuwa tumeumbwa kwa mfano wako, imetupasa kuishi katika maisha ya upendo, pendo lisilo na unafiki ndani yake, bali tukichukuliana na kuonyana kwa saburi, huku kila mmoja pasi na kunia mabaya na mwenzake, ili kusudi Bwana uzidi kutukuzwa katika maisha yetu, nasi tuzidi kujenga mwili wako. Msaidie mtumishi wako huyu Ambaye umeachilia neema ya kukujua wewe, awe na moyo mkuu wa kusimama na kukuheshimisha kwa kuenenda kwa upendo ulio halisi baina yake na watumishi wenzake, baina yake na kanisa, hata na jamii ya wasioamini, ili waweze kuona kwamba hakika ndani ya moyo wake hamna hila, ili uzidi kutukuzwa katika yote. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen.